Rais, umetuambia safari ya Singapore, na sababu wengi pia wanachanganyikiwa. Hata nimesikia juzi mzee mwingine alikuwa Chief Justice akisema ati hatuwezi kufika Singapore, na akasema hawa Wakenya wote huwezi kusanya upeleke Singapore. Nataka nielezee yule mzee, rais hakusema Wakenya wahame waende Singapore. Singapore is figurative language. It is figurative language of the dream and aspiration that Your Excellency, which you have a strong conviction that it is possible within our lifetime to move our country from a third world to a first world country. And I want to say that that strong conviction coming from you as our president, as our leader in Kenya, is a great inspiration to the people of Kenya and to other leaders. Your Excellency, endelea na kazi yako, usisikize kelele. Wale wa kelele tuachie. Vile nimesikia hapa viongozi wakisema ni kama ukweli, tukifika 2027 hawa watu wa kelele watakuwa wamenyamaza. Sasa sijui competition itakuwa wapi. Mimi nikiangalia naona competition itakuwa sisi watu wa Mount Kenya tukishindana na wale watu wa ODM ambao wamesema wako ndani ya serikali ya broad base mpaka 2027, na wamesema wanapanga chama chao ili wakuje watafute nafasi zaidi kwa serikali yako Mheshimiwa Rais ya two term. Mimi nataka niwaambie sisi watu wa mlima tuko chonjo, tunawaangalia na tunajipanga ndani ya chama cha UDA. Ile nafasi tuko nayo kwa hii serikali hatuwezi kuachilia hata kidogo. Tutakwamilia hapo kwa UDA, tutakwamilia kuhakikisha kura mingi zaidi za term yako ya pili zimetoka mlima Kenya, ili Opiyo Wandayi na ODM wakija wapate tumekaa pale. Lakini najua Kenya ni kubwa, serikali ni kubwa, tutatoshea wote. Sasa mimi naona mashindano yako Rais itakuwa ni competition ya sections za nchi na vyama, ni nani ama ni area gani itakupea kura zaidi ya wengine. Nyinyi Baringo mnaona kama mtatushinda Kiambu? Mnaona kama mtatushinda? Mtatushinda kweli? Mtatushinda? Unajua rais alikuwa Kiambu Sunday na tulimwambia ile majina mingi amebandikwa, alikubali yote. Si amekubali yote? Na unasikia anakubali moja wanapotea. Ile tumemwambia akubali, amebandikwa na watu ya Kiambu ni William Samoei Arap Tutam Ruto. Sio Arap Tutam. Si mnajua Arap Tutam?